Mtazamaji wa DSS TV, hivi ndivyo ibada ya mwisho ya kumuaga Jesco Mwalyogo nyumbani kwao jijini Mbeya ilipokuwa ikifanyika, na nitazungumza na watu wa karibu na Jesco, watu ambao wameshiriki nao kikazi, watu ambao wameshiriki nao kimaisha ya kawaida, ni jinsi gani walikuwa wanamchukulia na ni maumivu gani ambao wanayapata siku ya leo baada ya ibada yake ya mwisho ya kifo. Wapenzi wa DSS TV wanataka kujua kuwa unaitwa nani?
Mi naitwa Neka na ni producer. Nadhani wengi wananifahamu kwa sababu mi ni chimbuko la Jesco, sababu Jesco alikuwa kama kakaangu na ndo mtu wa kwanza kunifanya mimi nikajua production, kwa sababu ndo studio ya kwanza kuanzia. Kwa hiyo mpaka leo hii tunafanya kazi hizi, sijui tunaendana zinaiti, lakini chimbuko alikuwa ni yeye.
Kwa mara ya kwanza umepata taarifa za msiba wake, ulijisikiaje?
Ya, kwanza sikuamini, kwanza hata nilikuwa nakuja huku mimi sijui, najua tu kwamba naenda, lakini sijui kama amefariki. Kwa hiyo nilipofika na nakuta watu wengi ndo nikawa napata picha sasa, kumbe ni kweli amekufa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikuweza kuamini si.
Naam. Na ni kitu gani sasa ambacho kimekusukuma sana baada ya kupata taarifa za msiba wa Jesco kutoka Makambako hatimaye kufika jijini Mbeya kwa ajili ya kufanya maziko?
Da, yani kwanza yani ingekuwa ni jambo lolote ile nisingeondoka, kwa sababu nilikuwa na kazi nyingi sana za msingi za kufanya, lakini kwa taarifa nilivyokuwa nimeipata kwanza sikuamini. Kwa hiyo nikawa yani ni jambo ambalo yani kwangu likawa limekuja kiutofauti, kwa sababu napataga taarifa nyingi, lakini hili kidogo da likawa limenishtua. Nikaondoka, yani sikuenda hata nyumbani, si kubadilisha nguo, yani hizi nguo nilivaa toka lini, toka jana hadi leo. Sio toka jana, toka jana asubuhi hadi leo sijabadilisha, kwa sababu nilipopata taarifa niko ofisini, nikamkaga na kwenda kwenye gari kujaga huku. Kwa hiyo yani da see ni kitu moja ambayo ni sikuwahi kufikiria ise.
Labda unataka kuniambia kuwa ni kitu gani ambacho Jesco ashawahi kukifanya au wewe umeshawahi kukifanya juu yake ambacho unahisi kuwa hautoweza kuja kusahau maishani?
Ni vitu vingi sana, kwa sababu mimi mpaka Zest akaja akanipigia simu niende kwenye studio yake, kanitoa kwa Jesco. Mashindano yalikuwa yametokea pale kwa Jesco, tukawa tumecompose nyimbo zetu, basi mimi nikawa nimeshinda. Mashindano yalikuwa Mbeya, basi Zest ndo kupata hiyo fursa kunipigia mimi simu kwamba niende studioni kwake. Afu na ilikuwa ni kama bahati mbaya, kipindi ambacho mimi nafikiria kuondoka ndo Jesco alikuwa amemuibia vifaa. Kwa hiyo nikawa nimepigiwa simu nikaona da sina namna, ngoja tu niende kwa Zest kwa sababu da tutashindwa kufanya kazi. Hivyo bro.
Naam. Na tumezoea kuwa mtu akishaifikia safari yake ya mwisho, tumezoea kuongea maneno mazuri juu yake. Sasa neno lako la mwisho au ibada ya mwisho juu ya Jesco.
Mimi labda niseme kitu kimoja ise. Bro wetu tulimpenda, Mungu amempenda zaidi, na nimwombee. Yani nashindwa hata nimuelezee vipi, kwa sababu da yani natamani kama arudi tu. Yani Mungu angekuwa anasema watu tuwarudishe, mimi ningemrudisha bro, kwa sababu kwanza sijai kumuona amekasirika, yani hata siku moja toka nimemjua mimi, yani toka tumejuana nimeishi naye almost kama miaka miwili hivi na nusu, lakini sijai kumuona amechukia wala yani da. Kwa hivyo tu Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina. Wapenzi watazamaji wa DSS TV wanataka kujua unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Emi Sanga.
Emi Sanga, hebu niambie mahusiano yako wewe na Jesco yalikuwaje?
Kiukweli Jesco mimi ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni kakangu. Yaani nashindwa kuongea, ni mtu wa karibu sana ambaye alikuwa ananishauri vitu vingi, hususan kwenye mambo yetu ya kazi. Kweli nimeumia na hili.
Kwa mara ya kwanza sasa unapata taarifa juu ya msiba wake, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya, sikuamini kama inawezekana ikawa kweli, lakini ndio hivyo. Baada ya kufuatilia nikaona kwenye mtandao picha zinapostiwa, kwa sababu mimi niko mbali kidogo na Tunduma, niko Mbarali.
Na unataka kutuambia kuwa ni kitu gani ambacho hauwezi kukisahau?
Ambacho yawezekana Jesco ashai kukifanya au Jesco ashai kukufanyia ambacho unakikumbuka na ukikumbuka unahisi kuwa machozi yanakububujika.
Kiukweli mimi naumia kwa sababu kwa mara ya mwisho kuna kazi ambayo nimefanya, nilikuwa natarajia kuitambulisha hapo karibuni wiki zijazo, mwezi sijajua itakuwa ni lini, ndio nilikuwa natarajia kuitambulisha kazi, na mwaka huu nilikuwa na ratiba naye kufanya kazi, lakini ndio hivyo, Mungu kapanga, imeshindikana. Nashindwa si hata nisemaje, ila ndio hivyo, nimeumia kwa sababu nimepata pengo.
Ibada yako ya mwisho sasa juu ya Jesco.
Nashindwa kuamini, ila Mungu amtangulie.
Amina.
Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe kwa yeye, sio hukumu. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa.
Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu. Marehemu Jesco.